Shirika la wanahabari walio hatarini JED limeeleza dugudugu lake Alhamisi hii ya Agosti 22 dhidi ya manyanyaso na kufungwa kwa vituo vingi vya habari katika mkoa wa Kivu Kusini jijini Bukavu na muungano wa waasi wa AFC M23. Kwa mujibu wa shirika hilo la kutetea haki na uhuru wa vyombo vya habari, AFC M23 wanatekeleza manyanyaso na kuminya uhuru wa vyombo vya habari, ambaye mhusika namba moja wa ukiukwaji huo ni Bwana Lawrence Kanyuka ambaye ni moja kati ya viongozi wa M23. Kanyuka ametuhumiwa kuwa mhusika wa kuminya uhuru wa waandishi wa habari baada ya kauli za kuwatishia maisha waandishi wa habari alizozitoa wakati wa mkutano wake na wanahabari huko Bukavu mwanzoni mwa juma hili. Alipokutana na vyombo vya habari, Kanyuka alitoa masharti yanayotolewa na waasi wa M23 mbele ya waandishi wa habari akitaja kwamba M23 inataka kila kituo cha habari kulipa fidia ya dola 250 za Marekani kwa mwaka na dola nyingine 200 za Marekani kupata hati ya ruhusa ya kutumika kazi zao kama kawaida, pamoja na dola 200 nyingine za Marekani ili kuruhusu mita bendi ya kila kituo cha habari, huku vituo vya televisheni vikilazimika kulipa fidia ya dola 400 za Marekani ili kupata fursa ya kutumia tovuti zao. Upande wa M23, kituo cha habari kitakachokeuka malipo ya masharti hayo kitafungiwa kazi haraka iwezekanavyo. Katika mkutano huo, waandishi wa habari walipigwa marufuku kutangaza taarifa yoyote inayokuza serikali ya DRC au jeshi la serikali FARDC pamoja na wazalendo. Shirika hilo la kutetea uhuru wa wanahabari JED laomba M23 kuondoa masharti hayo likitaja kwamba kutoa habari ni haki ya msingi katika kuhabarisha watu kujua nini kinachoendelea katika ukanda. JED imeomba waandishi wa habari kuungana pamoja ili kutetea uhuru wa vyombo vya habari.